Kiukweli sisi naona kama tumefungwa kwa game ya leo. Sisi tumefungwa. Sio kama tumetoka, tumefungwa. Kwa sababu wewe unaona mpira wenyewe unapochezeka, watu wanajidondosha uwanjani, dakika za mwisho watu wanaongeza dakika 2. Wakati mpira mle watu wanadondoka na wanapoteza hata dakika 3, dakika 4, lakini dakika za mwisho wanaongeza dakika 2. Wanapata penati, inawekwa penati pale, inapigwa penati, anakosa penati mpaka Misaa anashika vichwa. Yaani wanamaanisha kwamba nataka sisi tufungwe.
Mimi najiuliza, sijawahi kuona duniani baada ya mtu anakosa penati kabisa anashika kichwa.
Ni kwamba alikuja na matokeo yake.
Ina maana hawa marefari wanachezesha kwa maelekezo. Umeona? Kamisa anashika kichwa. Hiyo tunawaambia hivi. Sisi tunawatafuta wale wale ngaka kuona. Ngaka kuona sio wanapata sare hapo. Sisi tunawataka tena.
Kuvumilia mchezo wanaotufanyia kwa
Na mechi wachezaji walijilaza sana uwanjani, lakini aliongeza dakika hizi 2.
Dakika 2.
Sasa tunajiuliza,
Weka Misa anashika kichwa, uliona wapi? Marefa wale wanachezesha mpira wakati wao wanategemea ushindi. Wewe unaingia uwanjani unategemea ushindi mkononi, uliona wapi hiyo?
Kitu pale.
Dakika 2 za nyongeza toka dunia imeumbwa. Watu wanapoteza dakika zaidi ya 7, alafu unaongeza dakika 2.
Kijumla
Yanga inajua. Yanga inafanyaje? Inajua. Kwa nini penati ipigwe ikosa hapo afanye katika kichwa? Kwa nini? Wewe ukiwa Kamisa unatakiwa wa upande wa timu fulani. Kwa nini ashike kichwa? Imemuuma. Kwa nini wamekosa? Kwa sababu ile waliposikia penati tu benchi la ufundi wote wakanyanyuka juu juu wanashangilia. Ina maana walikuwa washapanga kama kuna penati inapatikana dakika zile. Walikuwa washabeti. Hujuma hatuhitaji, wana Jangwani tunakataa, hatutaki hujuma.
Ila tunatoa salamu kwa marefari yao, wanalazimisha sie tufungwe. Si nchi hii hatufungwi, labda Yesu arudi.
Ila naomba kitu kimoja tu, TFF waangalie wale wanapokosea wapi. Huu waache mpira uchezwe, waache ujanja ujanja, wasitake kupanga matokeo. Tunaumia sisi, tunakuja hapa hivi. Mpira sio kuongeza dakika 4 wakati mpira mingine wanaongeza dakika 100 na tunaona makosa yanayofanyika ndani, watu wanadondoka dondoka ovyo, kila kitu unaona bana. Kwa hiyo waache mpira uchezwe, wasilete ujanja ujanja kutupangia matokeo, sisi tunaumia.
Wajue, yani timu yoyote inaonisikiliza ni wajue Kalinyo mtu mbaya. Ni fundi yule, anajua yule. So kwenye kona, so kwenye cross ni hatari. Kiukweli niwapongeze tu GSM kwa kutuletea mchezaji kama Kalinyo. Isipokuwa kitu kimoja tu, leo bwana pale kati pale walituyumbisha kidogo pale kati pale. Ila mpira mzuri tumecheza na haya matokeo tuliopata 1-1 pia ni mchezo.
Kwa mashabiki wenzangu wa Young Africans, tuendelee kusupport timu yetu. Yaliyotokea ni moja ya matokeo. Tunaenda kucheza na Azam. Azamu tunahitaji pointi 3.
Tarehe 25 itakuwa siku ya Jumatano.